Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu minan nar. Ahbaba rasulil karim, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa ta'ala was-sam'a wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashi. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii bora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Amma ba'd, faya ibadallah, adh-dhulmu thalathatu aqsami. Waja Allah, dhulma imegawanyika sehemu tatu. Na kwa nini tunaanzia na neno hili? Kwa kuwa unwani ya Ijumaa yetu ya leo inasema laqad dhalamta rabbak, kwa uhakika umemdhulumu Mola wako mlezi, umemdhulumu Allah tabaraka wa taala. Na haya ni katika mambo, ndugu zangu Waislamu, ambayo kwa wale ambao liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid, bado roho zingaliki na uhai, yanatikisa roho kusikia kiumbe binadamu anafikia kumdhulumu yule aliyemuumba. Ni mwisho wa kila jambo, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo dhulma imegawanyika sehemu tatu. Alqismu alawwal, sehemu ya mwanzo ndugu zangu, dhulmun baina alinsani wa baina nas, ni dhulma inayopatikana baina ya watu kwa watu, baina ya viumbe kwa viumbe. Na hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala ameitaja ndani ya Qur'ani katika suratu Shura aya 42. Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innama sabilu ala alladhina yadhlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq ulaika lahum adhabun alim.
Tangazo la Allah tabaraka wa taala. Hakuna lawama ndugu zangu kwa yule mtu ambaye kadhulumiwa kisha iko najitetea, hakuna lawama. Lakini lawama inasimama kwa yule mtu ambaye innama sabilu ala alladhina yadhlimuna nnas, lawama inatakiwa ielekezewe kwa wale ambao wanawadhulumu watu, wayabghuna fil ardi bighairi lhaqi, na wanafanya kiburi katika ardhi ya Allah bila kuwa na haki. Allah anakata kesi, anasema ulaika lahum adhabun alim, hao watakuwa na adhabu iumizayo. Dhulma baina yetu ndugu zangu, na hiyo imejaa watu wanachukua ni jambo la kawaida. Mtu anakudhulumu kila gaubaga, macho kwa macho kabisa, na wengine anajivuna na kuambia utanifanya nini, utanipeleka wapi? Anajivunia kwamba kila kwenye utakwenda ati yeye anajulikana. Kumbe maskini anasahau kuna wengine wanajulikana mbinguni. Ukiinua mikono inakuwa ni habari zingine. Sio kisomo chetu hicho ndugu zangu. Na hiyo dhulma Allah hawezi akatoa msamaha, hata utubie mara laki, Allah hatoi msamaha ila mpaka kwanza urudishe haki ya yule ambaye uliyemdhulumu. Alqismu thani, aina ya pili ya dhulma ndugu zangu, dhulmun bainahu wa baina nafsihi, ni dhulma ya mwanadamu kuidhulumu nafsi yake. Mtu anaidhulumu nafsi yake, na hiyo Allah ameitangaza katika surati Nahli aya 33. Allah anakataa lawama, anasemaje Allah tabaraka wa taala? A'udhu billahi minash shaitani rajim, wama zalamahumullah walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah anakataa, hajawadhulumu hao viumbe, la wallahi. Atapoamua kuadhibu Allah hajawadhulumu, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao wenyewe wamezidhulumu nafsi zao. Na hii dhulma ya pili, kila wakati unapofanya dhambi, sikiliza hili neno vizuri Muislamu, kila wakati unapotenda dhambi unaidhulumu nafsi yako kwa aina yoyote. Allah atakuadhibu na anakataa, sitakudhulumu, lakini mwenyewe ulidhulumu nafsi yako. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, ndiyo ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala amekataa kabisa kwamba hawezi akamdhulumu mja wake, lakini mja mwenyewe ndiye atakuwa ni mwenye kuidhulumu nafsi yake. Naam ndugu zangu, sehemu ya tatu ya dhulma, wa huwa al-awwalu fi al-haqiqa. Hii nimeiweka nambari 3, lakini ndiye namba 1 haswa katika dhulma zote zenye kutendeka katika ardhi hii. Dhulmun baina al-insani wa baina rabbih, ndio kisomo chetu ndugu zangu Waislamu. Allah anamuomba akipe nafasi katika nafsi zetu ndugu zangu Waislamu. Dhulma baina ya mja na Mola wake, yani dhulma sisi binadamu bila uoga tunaifanya mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ameitangaza katika surati Luqmani aya 19, Allah tabaraka wa taala akasema, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa sana. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, katika aya nyingine kuonyesha ubaya wa hili jambo, Allah akaielekeza laana, ala laanatullahi ala dhalimin. Sikilizeni, hakika laana ya Allah iwaelekee madhalimu wote kwenye wako. Madhalimu wanaokusudia hapo ni washirikina wenye kumshirikisha Allah, wanaifanya dhulma ya kumdhulumu muumba wao, wakaifalaa. Na kwa nini Allah siwalani? Baada an khalaqaka wastafaka, baada ya Allah kukuumba na akakuchagua, wasakhara laka almakhluqat, akadhalilisha viumbe vyote viko chini ya miguu yako, wa arsala ilaika rasula, na amekutumia Nabii Muhammadan sallallahu alayhi wasallama, wa anzala alayka alkitab, na amekuteremshia Qur'ani. Muislam, unayaacha hayo yote, Unaacha hayo yote unamwelekea mwingine. Fakana a'dhamu dhunub, ikachukuliwa hiyo shirki kuwa ni dhambi kubwa. Ashirku billahi ta'ala bi an tusawi ghaira Allahi billahi fima huwa min khasaisi llahi ta'ala, ukamsawazisha, ukamlinganisha, ukamweka daraja moja muumba wa mbingu na ardhi Allah, ukamlinganisha na viumbe. Fakaifa tusawi al-khaliq, imekuwaje Muislamu umlinganishe muumbaji, arraziq, mtoa riziki, almalik, mfalme wa hakika, almudabbir, mwenye kuendesha kila jambo tunaloliona tusiloliona, halafu unamsawazisha na kumlinganisha, unamdegrade, unamvua heshima Allah na kumlinganisha na kiumbe ambaye la yadhuru wala yanfa wala yamliku mautan wala hayatan wala nushura, hawezi akadhuru chochote wala akaleta manufaa yoyote, wala hamiliki kifo wala hamiliki uhai wala hamiliki ufufuo. Wewe unamlinganisha Allah na ni wangapi leo katika Uislamu? Ni wangapi leo ndugu zangu? Unashangaa, unaweza mko tu mnaongea na ndugu yako Muislamu, akianza tu kusema unashtuka. Ni katika wale ambao wenye kumdhulumu Allah tabaraka wa taala, wenye kumdhulumu Allah. Jiandaeni washirikina, kila ambaye anajua kwamba anamshirikisha Allah, jiandae. Fedheha ya kwanza ni hapa hapa duniani. Allah hatokupa amani hapa duniani, na ndio maana unaona washirikina kila anapohamia fasi, akifika tu mnyumba cha kwanza, hii fasi nasikia kuna warosi, hii fasi, hawezi kuwa na amani. Kwa nini? Tegemeo lake amelitoa kwa muumba wa mbingu na ardhi, akamwelekezea kiumbe. Allah atakunyima amani. Ushaona mtu ndege tu ikilia, kuna ndege nikiisema tu hapa watu watashtuka. Kihuna kikilia hapo, kuna watu roho ziko juu, nasikia ni kihuna kimelia. Ile ni ndege, ni kiumbe, inaweza ikachukua tukaichinja tukasonga ugali tukaila. Naam wallah. Lakini wewe ukisikia kihuna hihi hihi, nasikia nasisimka, nasikia na nini, utakosa amani kwa kuwa wewe ni mushrik, haumkubali Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi tuna lugha zile za mjini, za uchimvi, za nuksi, za mikosi, za machensi, zimejaa humu mjini. Mbwa usiku ikigeuza sauti, uchimvi, uchimvi, uchimvi. Washirikina hao hautopata amani katika hii ardhi. Paka ikigeuza sauti usiku, asili ya paka ina kitu cha kuimitia, inapenda kuigiza. Inaweza ikasikia sauti ya mtoto ikaitumia ile sauti usiku. Sasa iingie tu uani, mke wako anaitwa Maua, na yenyewe ianze kulia tu Maua, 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 kwenye iko miguu haishiki chini, wewe mwenyewe mume wako sikia, tuhame, mtakwenda wapi? Washirikina, hautapata amani hapa duniani. Allah amekukatalia. Muda hauturuhusu twende na madalaili. Ndiyo ndugu zangu, hadhihi hakika. Sasa siku ya masiku mbele ya Allah ndio kwenye mimi ninakusudia huko, na huyo hakika ndugu zangu, tadhharu lilmushrikina yauma alqiyama, na mnavyo Allah atakavyowatesa hawa washirikina utadhihiri siku ya Kiyama. Fayaqulu limabudatihim min duni llahi taala, watu watakataana na vile ambavyo walikuwa wanaviabudu. Mtu ambaye ana herizi watakataana na herizi yake, ana azima watakataana na azima yake, karatasi zinabandikwa kwenye milango watakataana, umachupa wanachimba mbele ya mlango wanaweka, watu watakataana, chanjo ati za kinga, watu watakataana. Watazungumza. Msikilize Allah anasema, watu watapoona hasara imeshakuwa mbele yao, uzito na wakabili, watasemaje washirikina? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin. Limadha? Idh nusawwikum Birabbil alamin. Tallahi, watakubali washirikina hiyo siku mbele ya Allah, in kunna lafi dalalin mubin, kweli tulikuwa katika upotevu wa mbali kabisa, upotevu wenye kuonekana. Kwa nini upotevu? Idh nusawikum birabbil alamina, pindi tulipokuwa tunakusawazisheni, tunakuwekeni niveau moja, tunakuwekeni kwenye ngazi moja, tunakupeni daraja ya Allah, tunakupeni heshima ya Allah. Watu watasikitika. Natoa mfano uliokuwa hai katika mji wetu wa Buterere, mizuka, mizuka, mizuka. Na wengi ukiwatazama hao eti wanajiita eti ni Waislamu, kufar. Ukilinganiwa ukikataa ni kafiri. Na hao eti anakufa, tunamweka hapa mbele, unapiga takbira ile amama almushrika, takbira ile unazitoa Allahu akbar mbele ya mushrik. Allah amekataza kuombea dua, akampigisha full stop Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina, haikuwa kwa nabii na waaminifu kuwaombea msamaha washirikina, hakuna hiyo ruhusa. Unamweka wengine, tunaleta mpaka msikitini. Umaarufu ndo unatumika, sio dini hiyo. Wallah, mnamjua mtu amekufa ni mcheza mizuka, hakutubia katika mizuka yake. Wale wanafanyaga ibada, tuchukue ibada ya swala, utashangaa sisi tunasali na wao wanasali. Kabla ya swala kuna adhana inatolewa, na wenyewe kabla ya kuanza kuna ngoma zinaanza kupigwa kule, adhana hii tunaitika, tunakuwa msikitini, tukaanza kusali sisi na wenyewe wanaanza kusali swala yao ni kucheza kule. Tunasoma Qur'ani na wenyewe wanaimba nyimbo sawa kwa sawa, lakini hii moja inamwelekea Allah hii ibada, na hii nyingine inaelekea mashaitani. Ndiyo wallahi, ndugu zangu Waislamu. Na unashangaa Muislamu mke wake yuko pale anacheza mizuka na anatoka huko anakuja nyumbani, wanalala kitanda kimoja. Wewe na huyu mke wako hukumu ni moja tu, moja mbele ya Allah. Aje hatuna ruhusa sisi ya kuoa washirikina, hakuna wewe ruhusa. Washirikina ndugu zangu wako aina mbili, kuna washirikina wenye wana kitabu na washirikina wenye hawana kitabu. Huyu mcheza mizuka amejitoa Muislamu, ni murtada, huyu ni mushrika ambaye hana tena kile kitabu, alikuwa anafuata Qur'an tayari. Hiyo ni ibada ya kwanza tunaifanya. Mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhani, huwa tunafanya itikafu sisi, tunaifanyia katika nyumba ya Allah, na wao wana itikafu yao, wanazo siku zao, eti wanaenda porini huko, wanaenda porini huko, wanabaki huko huko kwenye itikafu ya sheitani. Allah anawasubiri siku ya Kiyama, yauma tubela sarair, siku siri zote zitakuwa hadharani. Haitoshi, sisi kuna ibada tunaifanya, tunachinja. Allah akatuambia fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Allah. Wao wanachinja kwa ajili ya mashaitani. Na we jirani wanakuzawadia mguu wa mbuzi, unapokea yeye, mimi sikwenda kule. Uroho, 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 anapokea mguu wa mbuzi, hiyo ni najisi, haijuzu kula. Kama unaona unakula na hiyo, hata ukipita pale wamechinja nguruwe, kula na yenyewe, yote ni sawasawa, haijuzu Muislamu. Wanachinja kwa ajili ya mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, Anil Harith ibn al-Harith, sikiliza hii hadithi vizuri. Sahaba mtukufu Al-Harith mtoto wa Harith Al-Ash'ari anatuambia ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kapokea kutoka kwa mjumbe wa Allah Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kwamba amesema inna Allaha amara Yahya ibn Zakaria, Allah alimwamrisha Yahya mtoto wa Zakaria, wote baba na mtoto manabii, bi khamsi kalimatin, Allah alimwamrisha maneno matano, ayamala bihinna, ayaweke katika matendo ye mwenyewe, ayafanyie kazi ye mwenyewe. Kisha haitoshi, wa an ya'mura bani Israila an ya'malu bihinna, na aamrishe bani Israila na wao wayaweke katika matendo, yafanyie kazi. Yahya ibn Zakaria, fajamaa Yahya ibn Zakaria bani Israil, Akawakusanya Bani Israila fi Baitil Maqdis, katika msikiti mtukufu wa Baitil Maqdis ambao leo uko chini ya uongozi wa Mayahudi. Allah, tunaomba tugombolee msikiti wetu. Wakajikusanya Bani Israila hatta mtala almasjid, mpaka msikiti ukajaa. Faqada ala shurufat, akapanda kwenye mimbari na Yahya. Fahamida Allaha wa athna alayhi, akamshukuru Allah na akamsifu Allah. Thumma qala, kisha akasema maneno, sikiliza maneno aliyosema. Akamwambia Bani Israila, inna Allaha amarani bi khamsi kalimatin, Allah ameniamrisha maneno matano, an a'mala bihinna, mimi mwenyewe kwanza niyaweke katika matendo, wa an amurakum an ta'malu bihinna, na nikuamrisheni na nyinyi Bani Israila myaweke katika matendo. Awaluha awaluhunna, sina muda wa kuchukua yote matano, nachukua limoja kwa mujibu wa dakika. La kwanza akasema an ta'budu llaha wala tushiriku bihi shay'a, muabuduni Allah enyi Bani Israila, wala msimshirikishi Allah na chochote. Fa inna mathala man ashraka billahi, sikiliza mfano aliotoa nabii wa Allah Yahya ibn Zakaria, akawaambia hakika mfano wa yule mtu mwenye kumshirikisha Allah, kamathali rajulin, ni mfano wa mtu ishtara abdan, aliyenunua mtumwa, min khalisi malihi bidhahabin au waraqin, kwa pesa yake ya jasho yake, sawa ametoa dhahabu au ametoa arja, kimoja katika hivyo. Ndiyo ndugu zangu Waislamu. Thumma askanahu dara, kisha ule mtumwa mwenye amenunua kwa pesa yake ya jasho yake akampa nafasi ya kukaa. Faqala, akamwambia ule mtumishi wake, sikiliza, i'mal warfa ilayya, wewe utakuwa unaenda kutumika, ukimaliza kutumika ripoti yote unaniletea mimi, faida ya kazi unaniletea mimi. Wakakubaliana hivyo ndugu zangu, subhanallah. Faja'ala al-abdu ya'mal wa yarfa ila ghairi sayyidihi, lakini yule mtumishi yule mtumwa akawa anaenda kutumika, kisha jioni malipo, faida ambayo ameipata, badala kumpelekea bosi wake anampelekea mwingine asiyekuwa bosi wake, ambaye hajui amepatikanaje. Alipofika hapa likaja suala, fa ayyukum yarda an yakuna abdahu kadhalika. Allah anatuuliza, nani kati yenu anaweza kukubali awe na mtumishi wa sampuli kama vile hiyo, mtumishi wa aina hiyo ambao umempata kwa jasho, kisha anaenda kutumika, faida anampelekea mwingine. Nani anaweza akaridhika hilo jambo? Subhanallah. Akawaambia faabuduhu wala tushriku bihi shay'a, muabuduni sasa Allah, msimshirikishi na chochote. Kufanya shirki, wallahi, mtu unatoka mjini anaenda vijijini mbele, na hivyo limetokea. Sheikh wangu Sheikh Abubakar Misigaro hafidhahullah ametuambia kisa cha maajabu wallahi. Binti ambaye anaitwa ni binti wa Kiislamu, lakini maskini kajifanya ni mtu wa hai, eti ni VIP, binti wa hali ya juu. Amekataa, akati wachumba wa hapa, anataka wachumba wa Ulaya tu. Sasa hali haiendeki mpaka ikabidi iende kwa mfumo, ndio watu makimbilio yao. Muislamu yuko na matatizo, anasikia zile lugha za kishirikina. Wallahi shehe, hapa nakwambia nimesumbuka, sijui nishike mti gani. Kashike kilulugunjwa usikie utamu. Wewe Muislamu uko unauliza ushike mti gani? Allah yuko wapi? Unauliza ushike miti, Allah yuko wapi? Lakini ndio maisha ya wengi miongoni mwetu. Binti akaenda kwa mfumo, mfumo akamtizama kibinti kizuri kimependeza, kaona hii ni mboga nzuri. Dadangu, kweli dawa ya kupata mchumba wa Ulaya ziko aina tatu. Kuna yenyewe nitakufanyia na bei ndogo, lakini itakawia kidogo. Kuna ya kati kwa kati na kuna express. Wewe utachagua wapi? Wa khuliqa al-insanu min ajal, na sisi umbile letu ni la watu haraka haraka tu. Dada, hii express safi, lakini ina sharti nzito hii, ina sharti nzito ni mpaka apatikane mwanaume ambaye atakufanyia kitendo kisha yale maji yake yale ndio niletee nayo. Wahuni, des escrocs gentils, visuma. Tunao wengi wamejaa katika mshamaa wetu, na wengine usishangae wanajifanya atini waalimu.
Hakuna katika Uislamu ruhusa ya mtu kujipa kazi ya ruqya ndo maisha yako. Hakuna hilo jambo, hiyo kazi haiwagi. Ruqya ni ya kila Muislamu. Mimi nikufika nyumbani kwako, mtoto wako amekumbwa, atamsomea na wewe mwenyewe soma Qur'an. Hakuna kazi kuifanya ruqya kuwa kazi, hilo jambo katika dini hakuna. Dada kainama, nitafanyaje? Msha kusema kama unaona kuna uzito, mimi naweza, mimi naweza. Dada kaona afadhali wewe huyo huyo, juu nikienda nje aibu itatoka, bora viishie hapa hapa ndani. Haya, habari ikafanyika. Baada ya siku dada anaanza kutapika, anaanza kutapika, katumbo kanasukuma hivi. Hey, mimba imeingia. Kadhalika najzil mujrimina, katangaza Allah, hivyo ndivyo tutakavyowalipa watu waovu, watu wafidhuli, tutawapa malipo kama vile hayo. Tumbo, aibu haikuwa kubwa kwa mimba, lakini aibu ilisambaa, ilipita kiasi. Wanauliza, nani aliye kubebesha hiyo mimba? Wazee Nyaruhongoka huko milimani, nyumba yake ukisirika unaibomoa nyumba iko iko tu. Unaona ndugu zangu, kwenye watu wanakimbilia. Nabii wa Allah Yahya anawaambia Bani Israeli, msimshirikishe Allah. Tizama leo sasa katika ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ni wangapi leo kuna Kiswahili ambacho tangia zamani tumekuwa nacho. Matatizo yake nimeambiwa kwamba hivi vitu mashetani niko navyo, eti ni vya familia, ni vya nyumbani. Nyumbani wapi? Nyumbani wapi? Kaambiwa na mwalimu huyo, we scroll, mtaliwa hela sana. Shetani ni huyu mmoja, asikudanganye, huyu ni shetani wa Kongo na huyu naye ni wa Burundi, ule nao sijui wa Amerika. Hamna, ni kumuokopa Allah. Wanaliwa pesa watu kiujinga tu. Mtu anaambiwa tu anakuwa mashetani yamekukamata wewe. Sasa mimi nataka niaite, utawasikia. Anapandisha shetani la kutoka Amerika. Yes, I'm coming, I'm here. Shetani huyu. Watu wanapoketea. Nimesema Kiingereza kweli? Akili isiyokuwa na akili. Anakuambia na linakuja lingine hili linatoka Tanzania. Kama mnavyojua ndo nimefika hapa, kwa hiyo nimechonga kweli toka Zanzibar. Anapandisha lingine limetoka sijui Kongo. Balikuya tukakuyaka tukakwenda, si ndio vile mtu anakubali hapo. Anapandisha lingine limetoka Rwanda, doresi ushakamatara. Akili zisizokuwa na akili. Amkeni, amkeni. Hiyo ni escroquerie watu wanafanya, ni wizi watu wanafanya. Unaambiwa ati ni mashaitani ya kutoka kwa watu, wanaenda kutambikia. Wallahi, Allah anampa mzazi mtoto, wamejifungua kitoto maskini kwa ruhusa ya Allah, kwa uwezo wa Allah, wanamchukua ule mtoto wanamkabidhi katika mikono ya wababu. Wana kanyumba kadogo pale uwani, wanatambikia mtoto ndo huyu, mumchunge, mumhifadhi. Wallahi, Allah kaumba, anashukuria mwingine. Allah katoa riziki, Allah katoa, Allah ndo mhifadhi wetu, watu wa Allah, anashukuria mwingine. Ni wangapi leo bado mpaka leo ni Muislamu, anajiita ni Muislamu, bado anatambikia. Wamejaa kibao, ndugu zangu Waislamu, na wanalazimisha. Ukikataa yatakulana mashetani lani nini na kututisha. Ni wangapi leo ndugu zangu Waislamu, mtu akipata gari au akipata nyumba anakimbia kwa watu eti wamfanyie zindiko. Wako hao katika Waislamu, wako hao wale wanaojiita Waislamu tunao, wanachimba kashimo pale, wanafikia mo vitu, hii ni zindiko. Lakini wao utumikishe akili. Hichi kitu amekizika ndani ya ardhi, kitabaki kizima hicho, hakitaoza hicho. Lakini watu washirikina akili zao hazina akili, wanakuvuruga wanavyotaka. Gari inafanywa, ushaona, kumbe mimi nilikuwa sijajua, kumbe na gari inafanywaga ruqya. Wallahi, nimefika sehemu sipasemi jina, katoka pale shekhe kutoka Tanzania, ta gari yangu shekhe amefanyia ruqya. Gari kafanyaje? Ruqya, anasoma pale nini, anamwagia raji, anasoma.
Amkeni ndugu zangu Waislamu, amka. Ni wangapi ndugu zangu ambao Allah tabaraka wa taala amewapa kazi, amekupa mme, lakini ni wangapi kati kina mama riziki kuona Allah amenipa mme, anaenda kutafuta eti dawa za mapenzi. Mtatulisha vitu vibaya kina mama, wallahi mtatulisha uchafu kina mama. Mwana mama anatingana nafasi wako, anaosha maiti, anachukua yale maji wameosha kwa maiti, anakuja wallahi, anamwekea mume wake mchakula na najisi ya maiti, maskini, eti mume wake awe kondoo awe kama maiti. Utasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, atakuuliza dawa za bahati kwa si wanaume, kazi iende vizuri. Hao wote ni washirikina. Kwa ubaya wa shirki, ndugu zangu Waislamu, msikilizeni Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza. Kasema katika hadithi ameisaisha Al-Albani, hadithi nikiitoa usihangaiki, nimeshaifanyia utafiti kabisa, haina matatizo. Anasema kiongozi wa umma, hadithi kapokea sahaba mtukufu Abdurrahman Abu Darda radhiyallahu anhu, amemsikia mtume wa Allah anasema, la tushrik billahi shay'a, ewe Muislamu usipimi kumshirikisha Allah kwa chochote. Wa in qutita, tashdidi, hata kama watakuchukua watu wakukatekate vipande, kubali wakukate, lakini usimshirikishe Allah. Wa in hurriqta, tashdidi hiyo, au kama utachukuliwa watakuchukua wakuchome, wakuunguze, ugeuke majivu, usipimi kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wa vijana watanusurikaje na timu zao za mipira? Watanusurikaje na timu za mipira? Feyer mwenye hakushiriki atachangia, na wewe umo katika hiyo, umeingia katika huyo mkumbo. Na hakuna nafasi pana shirki mbaya kama mpira ya kupitiliza. Maana kule wanachukua hata Qur'ani, wallahi wabillahi watallahi, wanachukua hata Qur'ani, wanachukua njiwa wanaichoma choma kisu, bado ingaliki nzima, ile damu ingaliki inachiririka. Wana sura yao msafu, wanaijua, singoji kuisema, wanachana ile sura, wanaichana ile karatasi, wanaichukua ile njiwa bado ingaliki na samba samba, wanaikunja kunja mwa ile karatasi ya Qur'ani, wanakwenda wanatupa chooni. Kitabullah, inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Allah anamwambia Mtume, nitakuteremshia maneno mazito, yanatupwa chooni. Wewe ulichangia 500 yako humo katika feye ili timu yako ishinde, na wewe utasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Rasul anasema hata kama wakiamua kukatekate au wakuchome, usikubali hilo jambo. Ndiyo ndugu zangu sana, kuna wakati maisha yanabadilika, mwanamama anamuona tu mme ghafla amebadilika. Ndiyo uchawi upo, na kisomo nitakianza mwa hii wiki insha Allah. Naam, asihr wa turuqu ilajuhu, uchawi na njia za kutibu hiyo aina ya uchawi. Wewe utafuata tu ndugu yangu, sina matatizo, ni bure hiyo, hakuna malipo. Naam wallahi. Sasa mwanamama anaona ghafla mme kabadilika, amehamia kwa bi mkubwa au kwa bi mdogo. Dadangu, tulizana, huyo ni kiumbe, usimwachi Allah kwa ajili ya binadamu. Wanapako kina mama wanaitwa na waitaga ni binafsi kina shangazi kaja, hao ndio wanamsogelea. Amka wewe, lazima ushughulike, pita pita kama wenzako. Apite wapi? Apite wapi? Tulia dada yangu, waache wapande nayo wateremke nayo, baki kwenye msala to utar, atarudi hapo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Allahumma la mania lima a'taita wala mu'tiya lima manata. Katufunza Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. E Allah, hakuna mwenye uwezo wa kutoa kile ambacho umeziwia na hakuna mwenye uwezo wa kuziwia kile ambacho umekitoa. Baki kwenye msala, usihangaiki dada yangu. Ni wangapi ndugu zangu Waislamu, ni wangapi katika viumbe leo kazi ikianza kuyumba, kazi inaanza kuharibika, tuna zile lugha zetu za mjini zile za kishirikina, Sio bure bana, kuna mkono wa mtu, weka na wa simba. Usiishi kwenye mkono wa mtu, weka na mkono wa simba. Hauwezi ukaziwia kile ambacho Allah ametoa, wala hauwezi ukatoa kile ambacho Allah tabaraka wa taala ameziwia. Ni wangapi leo kuna shirki ambayo imevuma sana, ameibiwa mtu, nitawapeleka Mkira roho, sijui lingine lugha ya Kiswahili, wanapeleka huko, atajulikana mwizi, yanawekwa maji kumoto, kidumbukiza mkono, kama wewe ndio mwizi utaungua mle. Kataa, mwambie sendi mimi huko kumshirikisha Allah. Inaonekana wewe ndio mwizi, potelea mbali, lakini baki kubali fedheha ya duniani, usitoki kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini unajua kwa nini ndugu zangu? Isikilize surati Nisa aya 166. Allah akata kesi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah anatangaza, wa man yushrik billah, atakayekufa aliyekuwa amemshirikisha Allah, atakayekufa kama mkosi ungekuaga, basi huyu tungesema huyu ana mkosi, lakini mkosi hauagi, hauagi. Yeye ana mikosi, wewe umeona pia hana machensi nini ya hizo lugha za kishirikina? Ni makadara ya Allah. Akitaka pawe mazito atakuwa mazito tu, na akitaka pawe matamu atakuwa ni matamu tu. Hakuna habari za mkosi wala chensi. Allah anatuambia inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah amsamehe yote yule ambaye atakayemshirikisha Allah, atakayekufa hali ya kuwa amemshirikisha Allah, lakini wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah anasamehe madhambi ya chini ya shirki, madhambi mengine kinyume na shirki kwa yule amtakaye. Wallahi, akiwa Muislamu amejikinga na shirki kwa ubinadamu, akafa ni mzinifu, akafa ni mlevi, akafa ni mtesi, hatuungi mkono madhambi, lakini ni akida yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa ala manhaji salaf, tofauti ya maibadhi wa khawariji na mashia. Ataingia ikiwa Allah atamuingiza motoni, lakini wallahi hatoishi motoni milele. Itafikia fasi itapita deliberation, msamaha wa Allah wanakutoa. Kwa nini? Ulifanya dhambi zingine lakini hawakumshirikisha Allah. Ila atakayekufa amemshirikisha Allah hatopata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Allah akasema, waman yushrik billah, na atakayemshirikisha Allah faqad dhalla dalalan baida, huyo amepotea upotevu wa mbali. Bali ikaja aya nyingine ambayo nitamalizia katika surati Al-Maida 72, Allah anasema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa amemshirikisha Allah, Allah amemharamishia pepo. Sio kwamba tuingie peponi, au useme hiyo lugha, pepo kwake ni haramun. Wa ma'wahu nar, na mafikio yake ni motoni. Wa ma lidhalimina min ansar, na madhalimu washirikina hawatokuwa na mtu wa kuwanusuru. Ndugu zangu Waislamu, shirki, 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 waja wa Allah ni katika madhambi makubwa sana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Huyo ndugu zangu ndio ulikuwa ujumbe wetu wa leo. Naitahadharisha nafsi yangu na wewe nakutahadharisha. Nabii wa Allah Ibrahim aliokopa dhambi ya shirki mpaka akaiweka ndani ya dua zake, anajiombea yeye na watoto wake, wajenubeni wa baniya an na'budu al-asnam, Mola wangu na kuomba kwa balaa ya shirki na ubaya wa shirki nikinge mimi na kizazi changu kuabudu masanamu. Hawa walikuwa wanaabudu masanamu. Leo kuna watu wanaabudu ndege, kuna watu wanaabudu herizi, kuna watu wanaabudu. Pamekuja hali tu hapa, eti pamekuja mtu wanaiba sijui sehemu za siri za wanaume. Tuna Waislamu wengi walikuwa wameshaanza kuvaa vikwasa hapa. Jiulize, wallahi, Muislamu yuko na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anavaa kikwasa. Matatizo waja Allah, hatuna budi kusipeleka sala na salamu kwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin, kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, imtithala li amrillah wa hubban li rasulihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairun man zakaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.